Mola wangu ninakushukuru, nikikuomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin. Allah bariki kikao chetu hichi, tupe usaidizi wako, tuone kama kinaweza kupata taufiki iliyokuwa nzuri. Waheshimiwa, ni mimi ndiyo sababu ya kukusanyeni, labda nikijivunia heshima ya nafasi ambayo mnanibebesha na kuwa wamekwisha ondoka wale ambao niliwaona wakubwa, kumbe kuna makubwa mengine inanibidi nijitahidi mimi nanyi kuyafungulia njia, kama tutayaweza yawezekane, na kama hayawezekani basi tujaribu kuyaombea dua kwa Allah. Kikao chetu hichi cha leo kimewakusanya maimamu wanadini katika misikiti. Ukigeuza macho kidogo, wapo waganga ambao ni madaktari kuhusu afya, alafu ndani humu kuna wanauchumi wale mnawaita waekonomiste, alafu pia wapo waarifiwa wataalamu wa mambo ya kujenga, kisha tuna wasomi wazee wa mipango ambao kuipanga mipango wao labda ni zawadi Mungu kawapa, ikipangwa hivi ikapangwa hivi tutafika. Alafu tuna wajumbe katika ofisi ya mufti ya uongozi wa COMIBU. Nyanja hizi ndio tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuiweka darubini kwa pamoja juu ya jamii. Waheshimiwa, mambo yetu ni kama mawili, likizidi la tatu labda litakuwa tu tumeliona kwa haraka au kwa pamoja. Jamii kama jamii ya Uislamu nchini Burundi ina umri mrefu sana, lakini hatutoki kwenye tupo. Maana yake tumekaa kama vilema, ile wanasema visheta, maana yake tuliwekwa fasi tukawa visheta hapo hapo, na hii ni sifa ambayo haina busara. Hatutoki, tuliachwa kwenye misikiti na mpaka leo tuko misikitini, ni kuswali na kila mtu anakwenda kwenye porojo yake, ni kuswali, kila mtu unakwenda kwenye porojo yako, lakini kukaa ibada ya tadabbur, ibada ya tadabbur, manake mtu huko unakaa unafikiria. Hata Qur'ani Mungu amesema afala yatadabbaruna alquran, kwa nini watu wasifikirie Qur'ani? Au kwenye nyoyo zenu kuna kufuri zilifungwa? Ndio kile nimeita aya inasema am ala qulubihim aqfaluha, nadhani au kwenye roho zenu kuna kufuri zimefungwa. Huyu ni ujumbe wa Mungu, ni ujumbe wa Mungu. Kuko watu kazi yao wamekaa. Niliona grupe ambayo Omani Maskati, wallahi nilishiriki, wana kitu kizuri sana pale. Wako na kisantre kikubwa kinaitwa kujulisha Uislamu. Ambao wametembelea Maskati, hiyo ni kimarkaz kiko pale. Alafu mimi nilikutana na watu mpaka kunatoka maprofesa kule ma Algeria, ma Morocco, wanafanya mihadhara tu ni tadabburul Quran, ni aya moja hawatoki, wanaianzia herufu na kila kitu ili watizame ni kweli tunashindwa wapi na wapi tumefeli. Huyo ni msaada wangu wa kwanza ambao maana yake natembelea kuneno labda tumewekwa chini. Ndugu zangu, tumerudi nyuma sana, na tuko wenzetu wanakwenda mbele, sisi tuko tunarudi marshanaria kule kwenyewe wametoka, ndio tu wanakwenda mbele, sisi tunarudi kule kule ambao kaeni hapo hapo, msitoke. Kiti ukikua tuubandue tena, haitoshi tujue ya huyu kwa nini ya huyu, maanake kuna magonjwa ambayo yanatuathiri sasa, na hayo yameanza kuathiri na wasomi na mengineyo. Nikizunguka hivi nikutaka nifike kwenye jambo langu. Kulikuwa umaskini mrefu sana miaka iliyokwisha, umaskini ambao tumeutoka jana tu hapa miaka ya 90, na ndio tunaanza kuona wasomi wetu, ndio tunaanza kuona wasomi wa dini, wasomi wa kizungu, ndio kidogo kidogo tunaanza kupata kidogo kidogo kwa mbali.
Lakini miaka hiyo ya 80 lilikuwa hakuna, miaka ya 70 kulikuwa hakuna, huwezi kumpata msomi. Hata sisi tumesoma dini, hakuna mashekhe. Ilikuwa inabidi mtu anakuzidi kidogo ndio anakusaidia, labda amedokoa dokoa kwa wakina Kadumu, wakina Daudi. Kuna vitabu ambavyo ulikuwa ukimaliza kwa sisi, kwa inaitwa Babu Majaa, ni vitabu vyetu. Sheikh Abdulaziz anakumbuka. Kihitimu Riyadhu Salihina, we ni tajiri hapa kwetu. Bulughil Maram, we ni tajiri. Tulisoma, manake umaskini ulikuwa. Makhiriji wameanza kutoka Saudia, Sheikh Abdulaziz anakumbuka miaka hii. Kuja Selemani Mbango anarukaruka humu, ndo wameanza anza sema tuijue dini, lakini ulikuwa fasi unafika hauna tena pa kusoma, ima uende Tanga Tanzania au uruke Kigoma kwa Alfani Kiumbe, lakini kwa Burundi hakuna, hakuna, hakuna. Nazungumza kwa sababu kila nikimtazama Sheikh Abdulaziz anakumbuka hapa tulikuwa na Shekhe mkuu Omar Zuberi, ndo alikuwa shekhe mkuu, watu wote tunajaa kwenda kumsikiliza kwa sababu ndo ana Kiswahili kizuri, wote tunakaa. Sheikh Omar Zuberi ilikuwa, haya ni tarehe inashuhudia. Kina Yusuf Mahmudu, Mungu awarehemu, bado na wao kidogo kidogo wamedokoa dokoa hivyo basi kaujana na nini, nasema nikae, tunakwenda hivyo, lakini vimetumbuka nyuma. Ama upande wa wasomi wa kizungu, hata hii Komibu, Lisea Komibu tulikosa hata directeur Kristo. Mimi nilikwenda Makamba tukakosa hata directeur, naweka Mkristo, maana hawajamaliza vijana wetu walikuwa hawajamaliza, maana wanajitahidi, vinakataa, wengine waende wapi, hali ni ngumu, ni uchungu. Sasa leo alhamdulillah, suala kama suala la misikiti limeenea. Burundi ina idadi ya misikiti zaidi ya idadi ya Waislamu wenye kuisalia. Maana hata mtu akileta projekti kujenga msikiti haina nguvu, labda ingekuwa kusanura misikiti, kuirudilia, sababu misikiti ni idadi kubwa kubwa kubwa. Yuko hapa ndugu yangu Profesa Matata Isa, yeye ni wa Cibitoke ya Rugombo. Nadhani barabara yote inajaa misikiti, akiifuata yote inajaa misikiti, inakwenda misikiti, inataka ingine imefungwa. Baada ya hapo misikiti mjini iko full, imejaa, na sasa tunapanua viwanja na mengineyo. Cha pili ambacho tulijitahidi alhamdulillah katika mambo ya ibada, kwa sababu mambo ya elimu pia bado yako chini, shule bado ziko chini, umaskini upande wa elimu uko chini. Kitu kingine ambacho tumefaulu alhamdulillah, mazishi bora. Mazishi bora tumefaulu Bujumbura. Leo maiti ya Kiislamu haizikwi mfuso, maana ilikuwa inakuwa mfuso na watu juu. Leo inakwenda inazikwa vizuri na wazishi wazuri, makaburi mazuri. Haya ni mambo mazuri sana, lakini kuna kitu sugu, na ndicho ambacho kimefanya nikukusanyeni leo. Ni sugu sana, tukijifunze kwa pamoja. Sikukaa mbeleni kama muhinga, hapana. Na hapa mi nadhani nitatoka, watakuja wataalamu. Ni kuhusu afya, kuhusu afya. Ndugu yangu, unaweza kuwa umekuwa kijana ukaweza kuoa ukaoa, ukaweza kupanga nyumba Cibitoke, Nyakabiga, ukapanga nyumba na ukawa unailipa kwa sababu unakusanya taratibu, na watoto ukazaa na ukaweza kuwapeleka shuleni, unalipa minervale, unanunua uniformu, unanunua madaftari. Lakini kuna kiupepo kikija kinakuwa kwako ni tatizo lizito sana. Kwa mifano mingi, pakija ugonjwa wa kupelekwa hospitalini, Roi Khaled, Prince Regent, hospitali yetu Shifa na kokote, hili swala linakuwa lizito, kwa sababu mtu faktire itatoka pale itakuwa 700,000, 1,000,000, 2,000,000 na kidogo, 2,400,000 na kidogo. Yuko ndugu yangu Khalid na Sudi na Kanjali, video inazunguka nadhani tangu jana nimeiona. Mtu kafia hospitali wiki juu ya 2,400,000 kukominotea Waislamu nchini Burundi. Vinazunguka, Ukristo unatizama, unafanya sondaji, inaonekana kama hii kominote ni kisheta 2,400,000. Suala la mtu umoja, anawaita njooni, chukueni hela. Wanachoka. Khalid yuko hapa, Sudi yuko hapa, Kanjali, wanachoka sana kila wakati huyu, na yangine hayawezekani, ni maiti, ni mgonjwa, akawatafuteni.
Wao wenyewe hawana za mfukoni, za simu hakuna, kinaundwa kitu kinarushwa, limikashi inarushwa, tuwekeweke umu jameni, manake ni swala sugu ambalo linachosha. Mungu amrehemu. Mnakumbuka kama wanadini wenzangu, suala la marhum kaka yangu Sheikh Yusuf Mahmud liliumiza nafsi. Lile swala halikuwa linastahiki kwa mtu alama mwanachuoni ambaye alichokea taifa kukutana na kile ambacho utakutana nacho wewe, nitakutana nacho kesho. Maana yake hata adabu ya mtu ilifunikwa, iliwekwa mbali, kwa sababu tutafute pesa za kusaidia, tutafute nguvu ya kusaidia. Kwa swala lizito sana, mitandao mwenye kurusha mungiko, tafuteni Ulaya. Haya mambo haya bado ni umaskini ambao tuutoke vipi, iweje? Ordonance inakuja msikitini. Wallahi kwenye msikiti mimi nimeikuta kwangu Kanyosha, kumsikiti wetu, ya franka 35,000 ilifanya siku 5. Mimi nilikuwa nilipotea kabisa, sikuwa msikitini, ndio wanasema shehe anatomboka. Leo siku ya 5, mnyonge wallahi. Leo siku ya 5 ndugu yetu tumeisha pata 30, kuna kosa 5,000. Hivi vitu misikiti, ukienda pale kwa ofisi kuu ya COMIBU, au hawana hela, hakuna hela zenyewe ziko pale. Kwa hivyo ni kibali, nenda misikitini. Kuna msikiti wanamfukuza mtu, hapa hakuna. Unatizama 100,000, 1,800,000 na ngapi. Kuna nyingine niliona ya 240,000 na kidogo. Mtu kibali yuko anazunguka nacho. Siku juzi, wiki inakwisha, wengine kanisimamisha markazi, yuko na hicho kibali alipewa pale makao makuu. Kizunguke huku atakataliwa, huku atakubaliwa, na Waislamu wamevizoea. Haya ni mapungufu ambayo yapo. Tukinyanyua mgonjwa tunapeleka kwenye hospitali yetu Shifa, ambayo tunaitizama utasema tunaipa mgongo. Ule ni ushindi wa jamii, sio ushindi wa Sudi wala Mamboleo, hapana. Na wao hawajui vipi walikileta kile kitu, wala hawajui. Mimi nilikuwa nakwenda Goma sana, nakumbuka Dr. Sudi tunakutana sana, bado anasoma. Palikuwa mchoko mwingi sana alikutana nao, sio wa kawaida. Lakini juu ya jamii kuna watu wako hapa juu ya jamii, ni juu ya jamii tu. Na hiyo Mwenyezi Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Mungu anajua kwa nini wako, kwa nini wako. Dr. Mamboleo mnamuona yule, wala mimi nadhani hakuwa wa kurudi Burundi, alikuwa Ulaya. Mkishakwenda huko kuna mlungula wa hali ya juu, lakini mtu tu unaosema mimi jamii inanigusa, acha nende nyumbani, acha nende nyumbani. Mimi mtu aliniambia ni wiki moja inakwisha, ananiambia Dr. Mambo yuko hapa. Nikasema Mambo yuko hapa yeye amerudi, eti amerudi Sheikh. Anasema hivi, labda jamii ndio imfukuze, lakini yeye anaona kama aje akae na jamii, labda ndio imfukuze jamii, sasa imteme, iwateme, iseme hatuwataki. Faya subhanallah, faya subhanallah. Kuwataka hatuwataki, unadhani tutatamka neno? Ni yale ambayo tutakuwa hatukusaidia kuboresha hii jamii yetu. Ni nyie mnaibeba jamii. Tuamshe akili zetu, tuamke, tufungue mawazo. Tuko shimoni, tunachekwa, tunaaibika, tumeanguka, tuko visheta, tunaumwa, watu wanasaidia. Tumemaliza siku na COMIBU hapa, kuna kitu wametengeneza hao mabwana, hiyo plan strategique, kitu kizuri sana. Ni watu wamejituma tu, vijana wamesoma, hii ni plan strategique yenyewe itabeba COMIBU na vingine viwe hivi. Ni wakati wa kuchanganyikana, sio wakati wa kutengana. Ni wakati wa kuungana nguvu, wakati ambapo waliosoma dini na waliosoma huku, bana tukae, bana sisi hapa ndo mwisho wetu, na mwe twende hivi vitu hautaweza mwenyewe, havitowezekana. Kuna venye vikifasiriwa si fani yangu, ni fani ya mwingine. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndiyo maana tumekusanyika leo. Mimi nililala nikaamka na fikra, nikaijifunza taratibu. Ni fikra fupi juu ya afya, juu ya kutatua, juu ya kugeuza mfumo katika jamii.
Tuitazame sasa afya, kwa sababu ndio ambayo inakwenda kutuaibisha mbele. Tuitazame afya, tuitazame. Mashaallah, nikamsogelea ndugu yangu Sheikh Jamali, nikayampa mawazo yangu, akanambia bana, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa kwanza. Bana, mimi nivilipue hivi vitu, bana, mimi ni wa kwanza, we hivi vitu inaenda navyo. Na yeye naona amechelewa kidogo. Kaambia basi, maadamu umenisapoti, acha nifanye sondage kidogo kwa wengine. Kuna baadhi niliwasiliana nao humu kidogo kidogo, wakanipa kanguvu katika mazungumzo, nikajaribu tu mikutano twa online na watu na najaribu kufasiri. Niambieni nisiwi na mtazamo wangu huko kinyume. Wakanambia hapana Sheikh, hapo bana ni haraka sana, hivi vitu vitendeke. Alhamdulillah, ujio wangu leo kuja nimekuta watu, imenipa moyo, kwa sababu nimekuja najua sintokuta hata watu. Maana yake siku hizi unaweza kumuita mtu kamkosa, lakini nimekuta wanadini mpaka nimemtania Kanjali pale, da, hii project itapita leo kwa kweli. Alhamdulillah rabbil alamin. Waheshimiwa maimamu, ndoto yangu inaanza ni taratibu. Nilisema ninaitaka misikiti 20. Ndo nilianza kusema hivyo. Waheshimiwa, mtanifata, si mimi tu ndo nitayaweza. Naitaka misikiti 20. Hii misikiti 20 ni juu ya nyie wanadini. Nyie wanadini wenye misikiti yenu 20, ambapo unaweza kupata ordonance ukipeleka msikitini, komite inakwambia tuko tunapaka rangi msikiti. We naye bana, weka kwanza pembeni. Unadhalilika. We ni imamu kwa kuswalisha, lakini kwa mengine hapana. Hayo yametokea. Tumeshakutana na mengi. Hii misikiti 20, mjijue nyie watu 20 kwenye umoja wenu. Akiumwa mwenyewe laki laki, mchange, mumpe milioni 2 akatibiwe. Inawezekana? Haiwezekani? Kaambia inawezekana. Ni mfano mdogo mimi nimekupeni, tujue asidhaliliki mwanadini, ajue kama mimi naweza kutibiwa bila matatizo yoyote. Sawa. Alafu mbili, hii misikiti yenu 20 muipe hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam ya hamasa ya kuwachangia wagonjwa hospitalini, hamasa ya kuwachangia wagonjwa hospitalini, hamasa. Manake acheni hamasa sana ya kujenga, iwe ya kujenga, lakini pawe hamasa kila siku. Ni ile wa aqimu swala wa atu zaka. Ili neno ni lifupi, wa atu zaka, ili neno ni lifupi. Mungu kama aliling'ang'ania ili, maana yake hatuwezi kuwa madhalili kama itakuwa iqamatu swala wa itau zaka, ili likikamatana msikitini khamsa salawati, hatuwezi kudhalilika, kwa sababu ndo kazi ya imamu, ndo ofisi ya imamu. Nimemaliza kuwaswalisha, leteni swadaka ili swala zenu zipite. Kwa hivyo wajulisheni swala ya alfajiri msikiti wako Imam Kanjali, waambie tumemaliza kuswali hapa, kuna wagonjwa hospitali, watoe 2000. 2000 tu, franka 2000. Mtu mmoja atoe 2000. Na swala dhuhuri, jameni, zoezi la hospitalini, nani anataka aandikishwe mbinguni kuwa leo amechangia hospitalini? Dhuhuri itolewe 2000. La asiri mwingine atoe 2000. Maghribi mwingine atoe 2000. La ishai mwingine atoe 2000. Mimi nimeziona ni ndogo, kama ni nyingi tupunguze basi elfu elfu. Ndio maana nimewaita wataalamu wa uchumi. Sijui kama wako hapa. Wa economist, kuna mwenyewe ameshafika? Yuko pale, nimemwona bwana. Tayari. Maana watatusaidia hivi vitu. Hapana Sheikh, mnakwenda kinyume. Watufate vizuri. Hizi ni franga ngapi kwa msikiti maimamu? Ni 10,000? Misikiti 20 ni ngapi? Ni ngapi? Siku moja. Leo tutakusanya 200,000 leo Ijumaa. Mwezi umoja milioni 6. Siku 30 kutakuwa hazina ya milioni 6. Kuna hazina ya milioni 6. Sudi anatigisa kichwa, anaona. Maana anaona gisi matatizo tunaanza kuyatatua. Mwaka milioni 72. Miezi 12, milioni 72. Vizio yangu ni kusema Muislamu atibiwe bila mawazo. Muislamu atibiwe bila huzuni. Atibiwe tu. Linawahusu wana uchumi hilo. Wanani Hii ni nimesema misikiti 20. Sio misikiti 20. Misikiti 20. Hichi kitu wako waganga hapa watakiita jina lake kiwe nini? Sio fani yangu. Mimi nimeonesha tu njia. Hapana, hakiwezekani kijadiliwe, lakini kuiacha jamii kisheta hivyo hivyo hapana. Wanani wasaidiwe na hizi pesa milioni 72? Wanani ambao watatuonesha kuwa wanastahiki kusaidiwa? Mimi nikachukua idadi ya Waislamu 5,000 wa Bujumbura. Mimi nikaona Bujumbura inaweza kuwa na Waislamu 5,000 tu. Hawa Waislamu 5,000 wa Bujumbura tu ndio mimi nikaita kuwa wasaidiwe. Sawa. Kwa nini wasaidiwe Waislamu 5,000? Kwa nini wasaidiwe hizi hela zetu? Kwa nini hao Waislamu 5,000 wasaidiwe kwa kukubali kuwa wanamemba? Wawe kwanza wanamemba, wanamemba wenye kwenda kujiorodhesha kwenye ofisi zao kuwa wana haki ya kuchangiwa hizi hela wanapokuwa wameumwa. Kumbe kila mwanamemba, mimi akili yangu ikanionyesha kama kila mwanamemba akanunue kadi, alafu awe anaitolea mchango franka 100 kwa siku, 100 tu. Amekula amemaliza, atoe 100, anailipia afya yake kwa siku, au anailipia afya ya mtu mwingine kwa nia ya sadaka. Nikaziona ni franka 3,000 kwa mwezi, nikaona ni 3,000 kwa mwezi. Nikazichukua 3,000 zangu kama 100 nikaziweka kwenye hao wanamemba wangu 5,000. Mimi nikapata milioni 15. Mimi nikaona hao wanamemba wa Bujumbura wenye kuishi Bujumbura watu 5,000 wanaweza wakanikusanyia milioni 15 kwa mwezi. Nikaweka na zile milioni zangu 6, nina milioni 21 kwa mwezi. Ndio narudi kumuuliza Khalid Mabeti, viongozi wa mambo ya kwa mganga, Sheikh Sudi yuko hapa, bana, hizi milioni 21 sitaki nisikie kesho Shifa inasema kuna mwenyewe anadaiwa mwa wale watu wangu 5,000. Kuna mwenyewe ametibiwa, labda likizidiwa tukae chini, kwa sababu kuna wanamemba, kuna misikiti yangu 20 ambayo nasafiri nayo, tukae chini kutatua lile tatizo, na labda Shifa imetransfere mgonjwa wangu, inasema huu mgonjwa nampeleka ku military hospital, ndo kwenye nampeleka, manake daktari ni huyu nampeleka, ambulance yangu ni hii jameni, ambayo mtamuweka dakta mshindikize kule, kisha nitakuuliza wewe ndo utafuatilia tukalipe ngapi. Haya pia yamewagusa madaktari, wana uchumi, na yuko hapa Profesa Isa, mambo ya mipango mipango kidogo, maana tutakosolewa hivyo. Hayo nimemaliza. Alafu nikawa na la mwisho ambalo ni la Vision 2040 itakayotupelekea kwenye 2060. Kitu cha kwanza mimi nilikuwa nimewaita wa engineer. Umeona Jabir amefika, yuko hapo na wengine. Sisi sasa kwenye tumefikia, tunataka tusimame tuamke. Wanauchumi watuoneshe njia ya kukusanya hayo mamilioni kabla ya kupewa misaada ya nje. Watufanyie sondage yenyewe tutatumikia eko sisi wanadini, kwa sababu wao wakishakitutayarishia kile kitu, sisi tunaanza sasa kujigawa kisensibilisation itakuwa aje, lakini tupate hospitali ya Kiislamu. Nimewaita waengineer kwa sababu ya kujifunza kuchora, wakishirikiana na madaktari wakichore hicho kitu. Wenzangu wanadini, sisi ndio wanaharakati ya kuufahamisha umma na athari ibaki nyuma. Bado tunasalia misikiti na viwanja vya wazee wa mwaka 1900 inaanza na madarisi zao, lakini hatutaki serikali ituone visheta kila siku, watusikie kunahitajika hospitali. Hapana centre de sante ziko, tuko tunazitengeneza Buterere, Kamenge, hizo ni tiba za mwanzo. Tunataka kuamka na kitu kinaitwa hospitali ya Waislamu kama wenda wazimu kwa mustawa wa nchi nzima, hospitali ya vision Kwenye serikali inaelekea, tuionyeshe na sisi Waislamu tuna vision sasa 2040 mpaka 2060 watoto wetu waikute hospitali sahihi. Jamani, mwe mnasema insha Allah, hiyo inasaidia sana hospitali ya Kiislamu. Engineer wako hapa, wao wanaanza kufikiria, kutazama, kujifunza. Waekonomiste wamefika vipi tutakusanya uchumi, vision inatuonesha aje? Wana mipango wako hapa, strategy inasema aje? Strategy nzuri mkipita ni hii, mtafikisheni ni hapa. Madaktari nao wanasema hii hospitali iwe hivi iwe hivi. Hiyo ni vision yenyewe itakutana na mbele, sawa na serikali imetuambia twende tunaziweka hizo vision, insha Allah tufikie pazuri. Waheshimiwa, tuko ndani ya safina na tumekwisha ingia ndani ya safina, na ni kukubaliana tuwashe mashine ili safari ianze, au tutoke ndani ya safina turudi nchi kavu, tukarudi tena safari imesimama. Ndio maana nitarudi kusimamishia nitapenda kusimamishia mazungumzo yangu hapa ambayo yamezichukua dakika 30 tangu saa 1 kamili. Taarifa ilikuwa ya saa 12:30 kuwapokeeni. Saa 1 tumeanza kikao chetu, dakika 30 nimefikisha ujumbe. Narudia kuzungumza, kikao chetu kimewakusanya wanadini, madaktari wako hapa, wana uchumi wa ekonomiste wako hapa, wataalamu wa ujenzi wa engineer wako hapa, watu wa mipango, watu ambao wanazoea mambo ya plani wako hapa, na wawakilishi wa uongozi wa jamii ya COMIBU tuko nao hapa ili kujifunza haya tunaweza au hatuwezi. Tutakuwa na muda mdogo wa kusikiliza maoni, alafu tutawaacha watu waliosoma. Mimi nimezungumza kwa niaba ya wanadini, pia tutawapawapa sauti wa fani mbalimbali, madaktari, wanauchumi, wajuzi wa ujenzi, wazee wa mipango, na mwishowe ujumbe wa jamii yetu pia sawa na haya, ili tuwe tumesimama kwa pamoja. Kwa hivyo mimi nitapokea tu madogo kwa kuwa kikao ni chetu sote, halafu tutakifunga kwa pamoja ili tujifunze tusambae na nini.
Alafu na Mheshimiwa Katibu akalizungumzia hilo, tupate watu kama vile nyie watatu wane. Kwani pointi ya kwanza, nia zetu ili tufaulu hili jambo, nia zetu ziboreke. Kama alivyosema Mtume, mnafahamu nyote, innamal a'malu wa innama likulli mri'in. Kama nia hazikuwa safi, zero. Nia zetu, tuko wengi hapa. Je, nia zetu ziko pamoja? Pointi ya pili ni kuhusu misikiti yetu. Kwanza nawapongeza wale ambao walijitokeza kusema wako tayari. Hao walijitokeza Sheikh Abdi, maana yake wako na veto msikitini, maana yake 90%. Hakuna upumbavu wa watu kamati kamati kula faranga za umma. Wallahi tuwapongeze hao walijitokeza, wakina Mama Kanjali kuwa tayari. Kwa nini nasema hivyo? Ukiona wengine wamekaa kimya, maana yake uwezo wao ni mdogo misikitini. Ni hutuba, darsa, kusalisha basi, hana maamuzi. Hao wenyewe wamesema wako tayari, maana yake misikiti yao wako na uwezo. Nilitegemea na Bakhresa atatia mkono juu sasa kaniangusha. Hana. Jambo la tatu, Mheshimiwa Ramadhani amelizungumzia, katibu wa Mzee Mufti. Ili jambo linatakiwa lipate daura semina kubwa kwa mustawa nchi nzima. Nchi nzima wapate mafunzo haya ya hiki kitu. Ni kitu kikubwa sana upande wa afya, inahitajika sana, ni kitu kikubwa.
ambacho mmefikiria kukianzisha kwa ajili ya umma na kwa ajili ya nchi yetu, Vision 2040 mpaka 2060. 2060 huko Mungu atujalie kama tutakufa. Jambo la nne kwa haraka haraka. Jambo la tatu ndio jambo la nne. La nne, Sheikh Ramadhani ameniwahi, na ndio maana nitaka niombe neno hata kabla ya Sheikh Ramadhani huyu. Hiki kitu kimeanzisha Sheikh Abdi John, ana vyeo tofauti, kiongozi mkutano mkuu wa COMIBU, kiongozi wa baraza la maimamu. Patakuja kundi la muaradha, watasema aha, ni kakagwi pako lugha mjini nasema khamsatu rahti, kale kakundi. Aha, sasa hilo natakiwa mlifanyie kazi. Eske wale muariduna hiki kitu watakichukua vipi? Eske tutawaelekeza aje kama kina maslahi mazuri kwa umma wa Kiislamu, sio tu Waislamu, kwa sababu kisha kwa Burundi maanake na wengine wananchi inabidi wapate elimu, au sio kiongozi, sio tu Waislamu. Mfano hospitali kishajengwa, wapinzani, kwa sababu Sheikh Abdi hakutakasika wala ana wapinzani na huko na uongo kweli. Eh bana, ni kale kakundi ka COMIBU, kundi kakundi kama imamu. Hicho tutakitengeneza vipi mapema, tukiseme wazi, ili tupige hatua kuwasaidia wadaktari au wanauchumi au wana mipango, ili tuwarahisishie, kwa sababu ulipokileta katika dini, kwenye dini yetu kuwa na dini ndio kutakuwa vita kubwa. Mwisho hawa wanauchumi, madaktari, wanani watakwama. Na hicho tukifanyie kazi Sheikh Abdi. Na mwisho la tano, yale tunayosema tuyatie kwenye utekelezwaji, tusiyaseme yakaishia kwenye hapa hapa.
So fikra ambazo ninazisikia mara kwa mara kutoka kwenu huwa zina kuja kusukuma jamii mbele. Tumesapoti sisi kama wajumbe wa COMIBU, fikra ni hai. Kuwa na hospitali ya Kiislamu ni faraja kwamba imejenga na Waislamu wenyewe ndani ya taifa hili. Hata serikali tunaona tumekuwa binadamu sasa. Hakuna siku zilipita 3 4 tulikuwa na mheshimiwa katibu mkuu wa chama. Hayo aliyazungumza. Waislamu walivyoelewa, yeye alikuja 85 kutoka Makamba anakuja Bujumbura. Alipoona aliona Waislamu ndio wenye hela, ndio wenye faranga, ndio wenye kila kitu, ndio wenye mipango. Lakini masikitiko yake ni kwamba anaona Waislamu ndio wamebaki nyuma sasa kwa leo. Lakini pakiwa fikira kama hizo huwa zitasaidia. Lakini baada ya kuingia katika jamii sawa sawa, kutembea na mashehe, kuzungumza nao, maimamu na nani, kuna vitu ambao mimi ninaona kwamba vinasababisha Uislamu kurudi nyuma, haswa kuhusudiana baina ya watu. Jambo leo limeanza na Mwalimu Abdi, kuna wenye wako tayari kule, hata ni lizuri lipigwe vita gisi limeanza na Mwalimu Abdi. Hapa tutokwenda, itakuwa ni kusimama pale pale. Lakini kama na hao watasema tusupport, twende tufanye hilo, itakuwa ni lizuri zaidi, sababu jamii inavyoeleweka fulani, kama mimi sio ndio nilianza jambo hilo, ubora lipigwe vita hata kama ni lizuri. Ndio maana nasema kwamba ujumbe huyu nitaufikisha kwa Mheshimiwa Mufti, tuusapoti na yeye atie mkono wake wa sapoti kutaka tufikie hapo, kwa sababu ni jambo lizuri sana. Afya ya binadamu ina umuhimu zaidi, ambapo labda Muislamu atasema nakimbilia kushifa. Leo tuko na shifa, leo nakimbilia kushifa hospitali ya Kiislamu. Labda Dr. Sudi atasema hapana, ndugu yangu Muislamu asingoje advance kwanza atibiwe huyu, kwetu ni advantage fulani na ni faida tutapata kwa jamii. Sisi tutaisapoti, lakini tuipanue. Nimesikia misikiti ni misikiti isha kupatikana 10, lakini ilikuwa ni vyema tangazo ningetoka hata ikawa nchi nzima, sababu hata mtu wa Kirundo anaweza kutibiwa kwa hospitali itakiwa Bujumbura. Alafu tuwape fursa hao ambao ni waeconomist na hao ambao wametafutiwa daktari, watu watayarishie vitu sawa sawa, fika kwa kiswichi Kitu kingine afu tutoe hiyo raporo ambao watakuwa wameandaa. Hayo ndio ninayokuzungumza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningeomba tu jambo la kwanza katika nasaha, pawe istiqama na ikhlas katika hili jambo. Isiwe neno ambalo le mwalimu ameanza kusema kwamba tumebweteka na kuzubaa. Nikidhani kila mtu Mwenyezi Mungu anamjua ndani ya nafsi yake, balil insanu wala nafsi basira. Ningelikuombeni sana sana maimamu. Maimamu leo wana changamoto kubwa sana na mashekhe, na hichi kitu ndo jamii inatutizama kwa jicho la kututizama. Tukifeli na jamii inakuwa imefeli. Sidhani kama watu mtakuwa mko na vipindi vitano vya sala alafu mambo yakawa hovyo. Hichi ni kitu ambacho mwisho wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatuadhibu kwa kujitakia sisi wenyewe. Almuhimu tubadilike tu, yale ambayo Mwenyezi Mungu ametarajia kuyapata sisi katika maisha yetu tutayapata tu, lakini tuyatafute katika njia ambayo inastahiki. Na hili jambo maimamu ndio walikuwa kwanza wa kwanza kwa priority. Nikidhani pana baadhi ya mashaikh Mwenyezi Mungu amewafungulia na maimamu baadhi yao Mwenyezi Mungu amewafungulia. Waangalie wale ambao pengine ni mustadhafina katika hao, labda pengine inaweza kuwa ndio changamoto kubwa ambayo inajitokeza kuhusu hata masuala ya malumbano na makindano katika dini yetu, katika nchi yetu hii.
Kweli ni zoezi la mgambi wa neno limeitwa afya kwanza, afya kwanza, afya kwanza. Hili ni project ambayo ni ndoto, lakini tunafikiria iwe ukweli. Nina imani kupitia wataalamu ambao wamebobea elimu hizo wakishirikiana na wanadini kama tume ambayo mnaiona ikiongozwa na Dr. Sudi kwa mengi ya experience na wataalamu wenzake, watakiikalia chombo hichi chini insha Allah na kukiwivisha, kisha kitarudishwa pia kwa Waislamu. Waislamu watakirudisha kwa Waislamu kukifasiri vizuri, Waislamu watakielewa, kisha ndio itakuwa ni njia gani watakazotuonesha kama Waislamu ili kuitengeneza afya bora. Muislamu unaweza kuwa umeoa ukaweza kulipa nyumba, unaweza pengine ukazaa watoto ukawasomesha, unaweza ukawalisha, lakini kuna swala lizito likikuangukia, dunia inakuwa chungu. Kuuguza mke au mtoto au wewe hospitalini, kwa fasi tumefika, hatuwezi. Mifumo yote ya dunia kuna kitu kinaitishwa cha namna ya mfumo ambao mtu hauwezi kutibiwa kwa mfuko wako, mara nyingi unatibiwa kwa ushirikiano na wengine.
Kwa hiyo nimechaguliwa kuwa kiongozi nikishirikiana na ndugu yangu Isa. Labda katibu tulikuwa hatujamtangaza, sijui kama anaweza akajitangaza, lakini wote naona mikono yote wanaona wanaashiria Sakubu Abdul. Kwa hiyo binafsi labda nikutoa tu shukrani kwa majukumu na kuweza kuaminika zaidi. Almuhimu tu ni kuona kwamba ni ukurasa mpya labda unafunguliwa katika yale ambayo yalikuwa katika fikra na ndoto za watu, na insha Allah kama Waislamu tuweze kuyafikiria na komisio iweze kukaa chini itumike kazi ambayo inastahili, tuone kama kwa wakati mdogo ambao tuko nao hapa duniani tunaweza tukaiacha historia njema katika mambo ya afya. Basi binafsi tuko tayari na utashi wetu upo, na insha Allah tutatumika pamoja ili kuweza kuratibu yale ambayo yanastahili, kisha viongozi mtayatekeleza kwa uwezo na azma Mwenyezi Mungu atakuwa amekupeni inshallah. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa hivyo ni hapa tutakuwa tumesimamishia baraza letu la leo, nikiwashukuru nyote, tukawajibike, nikimwomba Mwenyezi Mungu abarikie kikao hichi, na pia nikiwaomba Waislamu taifa hili na mataifa yote watuinulie dua kwa Mungu tuweze kufikia kwenye lengo la hicho kitu, afya kwanza. Allahumma ij'al ijtima'ana ijtima'a marhuma Waj'al allahumma tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina wala ma'ana wala ba'dana wala hawlana shaqiyan wala mahruma. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.